الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala bimtithali ma amar wa ibtiadi ma naha anhu wa zajar, kwa kutekeleza yale ambayo aliyotuamrisha na kujiweka mbali na yale ambayo aliyotukemea na aliyotukataza, na huko ndo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu jalla wa ala yeye kwenye min ghairi ma ayatin fi kitabihi al-karim ametoa ishara na habari njema, bali akatoa dhamana na uhakika kwamba ile kufaulu na kuokoka na saada fi kila darain lilmuttaqin, saada ya mwanadamu, najaha ya mwanadamu Muislamu na kusalimika na kila mabalaa fi hayatihi ad-dunyawiyya, katika maisha yake ya kidunia, wal ukhrawiyya, na maisha yake ya kiakhera, ipo katika kujipamba na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema Rabbuna tabaraka wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi wale ambao mlioamini, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala haqqa tuqatihi, haki ya kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife, kwa maana msifikiwe na umauti ikawa sasa mnaondoka duniani kwa kifo, ila pale wakati mnakufa nyinyi mnakufa mwe ni Waislamu. Msife katika mila isiyokuwa ya Uislamu, msife katika dini isiyokuwa ya Uislamu, kwa sababu ambaye kafa si Muislamu huyu hasara kwake.
Waislamu, sote tunafahamu ya kwamba ambaye ni Nasrani au Yahudi au mulhidun au Majusi, yeyote ambaye si Muislamu anapotaka kuingia katika dini hii ya haki ya Uislamu ni lazima atamkishwe shahada mbili: shahadatu an la ilaha illa Allah, shahada ya kwamba hapana mola anayestahili ibada kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah, na lazima atamkishe shahada ya pili, shahada ya kukiri ndani ya moyo wake, shahada ya kutamka kwa ulimi wake, shahada ya kutekeleza kwa mwili wake ya kwamba hakika Muhammad ibn Abdullah yeye ni mtume wa Allah, ambaye atakayebakia na shahada moja, kusema shahada an la ilaha illa Allah bila ya kutamka au kukiri shahada ya pili, huyu bado hajawa Muislamu. Au yule ambaye aliyekubali shahada ya pili ila akaikana shahada ya kwanza, huyu bado hajawa Muislamu. Ni lazima kwenye moyo wake na ulimi wake useme hayo, kisha mwili wake uonyeshe kwamba yeye kuna kitu anakiamini. Lile analosema ndilo ambalo analiamini na kulifanya. Na ndio maana shahada, kukiri, kutamka na kutekeleza. Hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna yeyote ambaye ana haki ya kufuatwa katika wanadamu isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwenye hadithi ya Abu Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu ta'ala anhu, pale aliposema kwamba wa'adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighatan wajilat minha al-qulub wa darafat minha al-uyun faqulna ka'annaha mau'izatu muwaddi'in faqulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatu muwaddi'in fa'awsina. Faqala alayhi salatu wassalam usikum bitaqwa Allah, usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, 'addu 'alayha bin-nawajid, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Hadithi ya Irbad ibn Sariya radiyallahu ta'ala anhu ardah anasema wa'adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alituahidi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighatan, mawaidha yalikuwa ni baligha, mawaidha ambayo yalikuwa yaliwaathiri sana sahaba kiram ridwanullahi alaihim ajma'in. Mawaidha yalifika pahala pake, wajilat minha alqulub, zile nyoyo zao zikapata hofu, wakaogopa sana kwa mawaidha hayo. Wadharabat minha aluyun, na wakawa masahaba wanalia, yakatoka machozi macho yao, macho yakabubujika machozi. Wakasema wale sahaba kiram, Rasul alipoweka koma katika mawaidha yake, wakamwambia Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'i, mawaidha haya ni kama mawaidha ya mtu ambaye anaaga, laana ndio spichi yako ya mwisho hii, hatutapata tena kusikia sisi mawaidha kutoka kwako. Mawaidha haya kama kwamba ndio mawaidha ya mwisho unatuaga, waondoka duniani. Faausina ya Rasulullah, tuusie. Qala, Mtume akasema usikum bitaqwallah, la kwanza na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yote maamrisho yake, kuachana na yote makatazo yake. Kisha akasema.
Wassalam, fa innahu man ya'ish minkum, kwani kwa hakika yule ambaye atakayepata fursa akaishi miongoni mwenu uko mbele mbele mbeleni katika zama zijazo, fa innahu man ya'ish minkum, kwani kwa hakika yule ambaye atakayeishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, bila shaka ataziona ikhtilafu nyingi, ataona tofauti nyingi, yani kutadhihiri mapote, kutadhihiri makundi, kutadhihiri walinganizi, kutadhihiri mashehe, watu ambao watakuja kwa majina ya Uislamu, kwa madhari ya Uislamu, kwa maneno ambayo ya kushawishi kwamba kama kwamba hawa walingania katika Uislamu, lakini anasema fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi ataziona tofauti nyingi. Katika wakati wa tofauti na hizo ikhtilafu, nini tiba yake? Nini dawa yake? Akasema fa alaikum bisunnati. Sasa na saa yangu nyingine, wasia wangu kwenu, zitakapotokea tofauti nyingi, nyinyi masahaba, nyinyi Waislamu, fa alaikum bisunnati, ni juu yenu jilazimisheni kushikamana na sunna zangu. Katika wakati wa vita, katika wakati wa mapote mengi, wewe sasa cha kufanya kwa maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam ni kushikamana na sunna zake, ili wewe sasa uokoke na tofauti hizo na usije ukachoka katika makundi mapotevu ukaangamia fi dunya wal akhirah. Fa alaykum bi sunnati, ni juu yenu kushikamana na sunna zangu wa sunnati khulafai rashidin almahdiyin. Lakini pia shikamaneni na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongoza hao walioongoka, na hao khulafai rashidun hawazidi wanne ni Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anil jamii. Shikamaneni na sunna za makhalifa hawa, Abu Bakr kadhalika na Umar kadhalika na Uthman na Ali. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini sana, ogopeni, kimbieni na mambo ambayo yenye kuzushwa, mambo yenye kuzuliwa. Haya tahadhari, haya tahadhari nayo yakimbieni, yaogopeni. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kwa hakika kila ambacho kimezushwa katika dini hii huwa ni uzushi, huwa ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna bid'a, hakuna uzushi ambao wampeleka mtu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna bid'a hata moja ambayo utashikamana nayo, utalazimiana nayo ikupatie msamaha wa Allah na radhi zake na thawabu zake, akuokoe na jahannam, akuingize peponi kwa bid'a. Hakuna uzushi huo. Kila bid'a, kila kilichozushwa huwa ni upotevu, na kila bid'a ni uzushi, na kila kuzushi ni upotevu, na kila upotevu mwisho wake ni katika moto wa jahannam. Naudhu billahi min adhabi wa iqabihi.
Mbili, shahada ya la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammad rasulullah. Suala la yeye kuwa ni sunni, suala kwa yeye ni mtu wa sunna, suala kwa yeye kulazima sunna si jambo la hiari, sio jambo la hiari. Ni lazima akitaka asitake, lazima akipenda akikataa, akichukia, madhali yeye katika shahada mbili ni lazima ashikamane na ajipambe na alazimiane na kumfata Mtume alayhi salatu wasalam dhahira wa batina, kwa sababu kuacha kumfata yeye katika kila jambo, hapo ndio mwanzo wa kila balaa na kila mashakil, na ndio pahala patakapoanza kuchemka bid'a wal khurafat na mambo yasiyofaa. Nasallallahu tabaraka wa taala tawfiqa wa salam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Jambo la kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam si jambo la hiari kama wewe ni Muislamu, kwa sababu limebeba muktadha wa shahada yako ya pili. Ni kama kwamba umesema kwenye shahada zako mbili, kwenye shahada an la ilaha illa Allah, ni kama kwamba umesema kwamba sitamwabudu yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kama kwamba umesema katika shahada ya pili, mimi sitamfuata yeyote katika wanadamu zaidi ya kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kila jambo. Na hili jambo la kumfuata yeye ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yasema haya kwa lengo la kuipa nasaha na mawaidha nafsi yangu, awalan kabla al-akhar, kabla ya mtu mwingine. Niambie ewe nafsi yangu, lazimiana na sunna. Nafsi yangu kamatana na sunna, achana na mazoea, mila, silka, tamaduni au na mambo ambayo tumeyarithi kwa wazee na mababa na mababu. Tukamatana na sunna. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an, anasema wama atakumur rasul fakhudhuhu, na yale ambayo aliyokupeni mtume yachukueni hayo. Wama nahakum ankum fantahu, na yale ambayo rasul amekukatazeni nayo komekeni nayo, achaneni nayo. Wa hakadha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia anasema tena Allah jalla wa ala kwenye Qur'an anasema fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Na hapa ni Nabii Muhammad, hawataamini hawa, hawataamini hata yuhakimu, mpaka watakapokufanya wewe mtume wa Allah ndiye muamuzi, ndiye haki, fima shajara bainahum, katika yale mambo ambayo waliotofautiana wakazozana baina yao. Wewe una kauli na mimi nina kauli, tuna kadhia, tuna jambo ambalo tutatizana ndani yake, kila mmoja adai, kila mmoja asema. Hakimu wetu awe Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, hatta yuhakimuka, mpaka wakufanya wewe hakimu, fima shajara bainahum, katika yale ambayo waliotofautiana wakazozana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadait, kisha tukikaa kitako tukishahukumiana, ambaye kapatia apongezwe, na aliyekosea aseme alhamdulillah, na mhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye wakapatikana ndugu zangu wakatuweka kitako wakasomea ayat ahadith rasul, tukaona usawa uko wapi, nini nilikosea, akaomba radhi, akataraja na akamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mistake yake, kampatia solution yake kabla alifanayo katika itikadi isiyofaa. Thumma la yajidu fi anfusihim, kisha Allah anasema baada ya kuhukumu wewe baina yao, wasihisi wasikute fi anfusihim, ndani ya nafsi zao, haraja mimma qadait, wasione tabu, wasione uzito wala yoyote katika yale ambayo wewe.
Ulazima wa kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hakadha yaqulu Allah, na ndio namna hii anasema Allah tabaraka wa taala akiwa anawafanyia tahdhiri na kuwawekea vitisho vikubwa wale watu ambao wana tabia kukhalifu sunna baada ya kuijua, au khalifu sunna hata kama haijui, yeye tayari ameshapewa tahadhari, ameshamshika sikio kwamba bwana wewe, kuna watu hawa wajiita ni watu wa sunna, tahadhari nao. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, wafaqani Allahu iyyak. Hivi mtu mzee aliyekuwa na mke ndevu zake nywele zake, ukimsikia kwambia tahadhari na sunna, tahadhari na watu wa sunna, na wewe kijana ukaona huyu ni mzee wangu, ni shekhe wangu, ni mzee wetu, wacha nisikie kauli yake, ukachukua kauli kwa tahadhari na sunna, watahadhari na watu wa sunna, maana yake tahadhari na Uislamu, tahadhari na Uislamu. Anakwambia tahadhari na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Akikwambia tahadhari na watu wa sunna, maana yake anakwambia tahadhari na watu ambao dini yao wanaichukua kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na maneno na vitendo na takrirat za Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana maneno yake na mkubali yake. Anasema Rabbuna subhanahu wa ta'ala kwamba falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Allah kwenye Qur'ani anasema na watahadhari, waliyakhsha alladhina, na waweke waogope wale ambao yukhalifuna an amrihi, ambao wanakwenda kinyume, wanakaidiana, wanakinzana, wakaachana mbali, wakachukia amri zake Mtume alayhi salatu wasalam, an tusibahum fitna, ile kuachana na ukahalifu makusudi sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Allah anasema tahadhari moja katika mambo mawili, imma an tusibahum fitnatun, isije kuwapata wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au isije kuwapata wao adhabu inayoumiza. Kukhalifu sunna kwa maksudi, kukhalifu sunna baada ya kuijua, kukhalifu sunna kwa sababu ya chuki. Allah tabaraka wa taala anasema na waogope watahadhari wale ambao wanakhalifu amri za Mtume sallam, isije kuwapata wao fitna. Al-Allamatu Abu Fida Ismail Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yeye alipotafsiri fitna katika aya hiyo akasema fitna ni hapa duniani, ni hapa duniani, ima Allah tabaraka wa taala asije akawapatiliza akawaingiza kwenye kufuru au nifaq. Akasema au aliyekhalifu sunna baada ya kuifikia, aliyekhalifu sunna baada ya kuijua akaamua aendekeze mila na desturi za wazee. Allah anasema kwamba asema Kathir, ima kufur au nifaq, ukaachana Uislamu ukazama kwenye kufuru, ukaacha Uislamu ukaingia katika mambo ya nifaq, katika unafiki kwa sababu ya kuacha sunna. Au yusibahum adhabun alim, akasema au siyapata adhabu iumizayo. Akasema ima ni alqatl, unaweza ukakhalifu sunna baadaye Allah akakupatiliza ukafanya jambo ambalo likakupelekea wewe kuuawa hapa duniani, au hadi au kama kuuawa ikawa ni ahadi, ni maana kufanya dhambi ambayo Allah tabaraka wa taala hapa duniani yake nidhamu yake na ikabu yake na adhabu yake, ukalifanya hilo ukatandikwa hadharani mboko 80, ukatandikwa hadharani mboko 100 au kadha wa kadha, au ukaitwa pahala ukatoa ushahidi wako ikawa ni wa uongo. Baada ya hapo wewe ukaandikwa min alfasiqin, ni watu ambao hautakubali kwako ushahidi milele. Yote hayo ni kwa sababu ya kukhalifu sunna. Ndugu zangu Waislamu, as-sunna mithla safinati Nuh, sunna hii ya Mtume sallam Fi mardahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atushikamanishe na sunna za mtume wetu katika dunia na atufishe nazo ili akatufue katika zumra ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad.